Kwa Kiingereza tunasema science and technology innovation in agriculture. Tunasikitika, bajeti ya ugani iko wapi? Bajeti ya utafiti ikoje? Ndio maana nimesoma kitabu chote. Leo hii nchi yetu ina watu takriban milioni 50. Baada ya miaka 10 tutakuwa na watu zaidi ya milioni 65. Hakuna mpango mkakati wa kutuvusha kutupeleka huko. Na yote Mheshimiwa Waziri, sio kosa lake, huna utafiti. Utaproject vipi? Utapangaje mipango yako vizuri kama hujafanya utafiti? Lakini pamoja na yote niwaambieni, dunia nzima kati ya watafiti wanaoheshimika ni Tanzania. Tanzania hii Kigoma, Watanzania walifanya utafiti wa mbegu ya michikichi ambayo Malaysia ndo wanatumia. Leo hii niwaambieni, kuna mmoja Mtanzania mmoja alikuwa serikalini, amefyatuliwa risasi juu, amechukuliwa na Bill and Gates Foundation Marekani kama mtafiti, na aliombwa abaki kule afundishe kilimo, masomo ya kilimo, lakini amechukua uzalendo wake amerudi Tanzania. Serikali, umuhimu wa utafiti naomba niwaambieni leo hii mjiulize, kwenye uvuvi ziwa Victoria sisi ndio wenye sehemu kubwa, lakini ukienda kwenye statistics za dunia Uganda imetupita, yenyewe ni ya 6 katika uvuvi wa ziwa Victoria, sisi ni wa 8. Kwa nini? Leo hii tujiulize, Bukoba kahawa mwaka 78, miaka 38 iliyopita walikuwa wanazalisha zaidi ya 140,000 tani, lakini leo kwenye kitabu mmeona tuna project kuvuna tani 47,000 kwa sababu hatujafanya tafiti ya kuendeleza hizi kahawa. Miche imekuwa mikuu, haizalishi, yamekuwa dormant. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaeleze umuhimu wa science and technology innovation. Leo hii tunafurahi hapa kusema kwamba tunalisha East and Central Africa, lakini tusipojipanga vizuri, tunu hii tuliopewa na Mwenyezi Mungu tutaikosa. Malawi wamejipanga kwenye pamba. Malawi ni nchi ndogo, lakini leo hii inaenda kutupita kwenye uzalishaji wa pamba kwa sababu ya tafiti na kujipanga. Kwa hiyo napenda pia kuongelea swala la mbegu. Tumejaribu sana kuendeleza kilimo, nashukuru serikali ilijaribu kutoa matrekta, lakini hebu tuweke azimio. Mheshimiwa Waziri, kaa chini, vituo unavyo, mahitaji unayajua. Sitaki kuzungumzia sana yaliyokuwemo humu. Hebu tusonge mbele, tuwafunge watu midomo. Tuweke azimio kwamba serikali ihakikishe kila mkulima anapata mbegu bora. Wakulima wetu wamekuwa wanatumia nafaka. Nendeni mkasome muone tofauti ya seed and grain, tofauti ya mbegu na nafaka. Mkulima analima eka yake moja, akivuna mahindi yale yale aliyovuna anahifadhi, anaifanya mbegu. Sio mbegu, atajikuta alivuna mawili, atabaki na moja. Kwa hiyo tuweke azimio, uwezo huo tunao. La tatu, naomba kuzungumzia mkoa wangu wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma unafanya tremendous kwenye kilimo, ingawa watu wanajua kwamba ni kame. Msimu wa mwaka 2013 2014 Tanzania iliuza tani 860,000 China. Kati ya hizo tani 300,000 ufuta umetokea hapa Dodoma. Nane Nane tunayo maonyesho ya Nane Nane. Pale inaonekana mazao yote yanawezekana. Kwani ile ardhi ya Nane Nane ni ya wapi? Ni Arusha? Si ya Dodoma. Lakini humu sijaona Mheshimiwa Waziri, mna vijana wengi na kila siku nawapigia kelele waingie kwenye kilimo. Hebu tuhamishe basi ile Nane Nane tuipeleke Chamwino, tuipeleke Kondoa, tuipeleke Chubi. Mheshimiwa Lisale kauliza kuhusu shamba kubwa, twende Chubi kwa Mheshimiwa Kijaji ukaone shamba kubwa za hizo eka unazosema. Na mwekezaji ujifunze. Tembea, no research no right to speak. Mimi naongea kwa sababu niko field, najua raha ya kilimo, najua machungu ya kilimo, najua mafanikio, na najua tukiweka nguvu kidogo tutafika mbali. Nataka Sana vijana wanataka ready market, wanataka mitaji. Hatuna sehemu ya kuwapeleka zaidi ya kilimo. Tuwekeze jamani. Leo hii haiwezekani. Nchi ya Egypt ina River Nile peke yake. River Nile, source ya River Nile ni Lake Victoria, lakini kale ka Nile kanatokana na Victoria, wanakatumia, wanafanikiwa vibaya mno. Sisi wenye ziwa Victoria, sisi wenye Ruvu na mamito kibao tuongee, kwa nini tunashindwa kutumia hizi fursa? Na tumeona mwenyewe Mheshimiwa Waziri umeshasema hii ndio sekta ambayo inaleta pesa kuliko zote. Naomba nigusie kwenye uvuvi ziwa Victoria. Kuna samaki anaitwa sangara. Sangara jamani.